Vitakuwa vinashuhudia laana kutoka kwenye vinywa vya watu na malaika. Laana hizo zia kila wakati zikitamka, vichochoro vitafanya suguru kesho kutwa karibu. Vichochoro vitafanya suguru kwa kusuguniwa na watu wanaopenda hazina, vinasuguniwa suguniwa, basi ndio hivyo, ndio hivyo, vinarekodi vichochoro, vichochoro vitakuwa vinarekodi. Lakini tunawaambia iko siku vitatoa ushahidi, ngozi pia itatoa ushahidi. Mwanadamu atasema kuiuliza ngozi yake Mwenyezi Mungu, mtaalamu wa hali ya juu ambao utaalamu wake hatuwezi kuukisia ukoje, anaujua mwenyewe. Mwenyezi Mungu atazisemesha mpaka ngozi. Kwa wale ambao wengine washakuwa wanajitayarisha na sikukuu, washapaka piko wala waume hawana, washakuwa wanategemea kwamba wamekata nguo ambayo itafanana na macho yao, watakuja kutia macho ya bluu na nguo ikiwa ya bluu. Lima shahidtum alaina, mbona mnatutolea ushahidi nyinyi? Akina ngozi, ngozi zitasema qalu antaqana Allah, sisi alotusemesha ni Mwenyezi Mungu, alladhi antaka kula shay'in, Mola ambaye ana uwezo wa kukisemesha kila kitu. Walochuna uso, walofanya hivi, ngozi itasema. Na watu wanaendelea, wanaona kama jambo la mchezo. Tuiangalie si ilokuwemo humo. Kuna maradhi mengine tende haiwezi kutibu. Hujamsikia mtu kala tende akaacha kulewa. Kuna mambo mengi. Na vile vile tukasema na maziwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akinywa maziwa hasa, maana enzi hizo ndo maziwa alikuwa safi, sio sasa hivi watu wababaishaji. Hakuna maziwa sasa, kuna maji ya chokaa tu yanakorogwa, anatiwa mle mle kwenye maziwa. Mtu anatafuta chokaa na kwenye kopo anakoroga, anatia na maziwa dumu lake moja na chokaa nusu dumu, hawaue wenziwe. Bas, man ghashana falaisa minna, atakayefanya ghushi, kufanya jambo lolote lile la ubabaishaji, basi siko pamoja, sio katika pamoja na sisi. Huyo Mtume anasema, na yeye Mtume anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam si pamoja na mimi huyo. Leo mbona watu wauza maziwa, wauza maziwa si maziwa kweli, mpaka wanonyonyesha watoto pia, watoto wao haya maziwa hawawezi kutia maji, lakini pia hawawanyonyeshi kweli. Kutwa yuko kwenye upatu, akitoka kwenye upatu kaingia kwenye umbea, akitoka kwenye umbea akija tena kashachoka, ziwa linanuka kupuu, anamtupia mwenziwe mtoto, haya njoo tena unyonye, maana na wewe utokuisha, maana imekuwa kama lazima, kama njoo, haya njoo tena unyonye, puu anapigwa nalo la uso, buu! Mtoto linamfikia kwenye pua. Unajua tena maziwa mengine ndio hivyo, matiti mengine mmejaliwa, si haba wengine. Mashaallah, anatupiwa mtoto nalo la pua, anajitafuta roho riziki yake. Unamwona unapuma nini? Si una hamu ya maziwa kunywa? Hakuna heshima, hakuna desturi, hakuna chochote. Atakukosha kosha pale anashindwa mtu. Hata kumfanyia dua, kumwambia yule mtoto akamfanyia dua bismillah, basi pia anashindwa. Mwingine anasema wala sipati tabu, mimi nikiona analia namtupia kwa nyuma tu. Hanihangaishi mimi. Hii ndo hali. Lakini akiambiwa twende ukakae darsa, mtoto sijui ananikera, sijui akiwa anaombea, usinipumbaze. Maana raha ya mtoto anaponyonya amtizame mama yake. Leo mtu Anampiga kwa pembeni huko, alafu na tuzungumze bibi wao asikushughulishe, ndo nishampa ile ziwa hata nyama za kimya. Heshima iko wapi? Basi hata ya kunyonyesha watoto hawapati vizuri. Akutizame na utaona we jambo la maumbile bana. Unamnyonyesha mtoto, mama mtoto ukimnyonyesha utamwona na kuchezea tena, wengine hata hawajui usinichezee. Ala, mwachie aburudike mwenyewe, angalau acheze cheze na mama yake, mara kuvute hapa, mara kuvute hapa, akighafilika kidogo akupige nyukuo kidogo, wewe unatafuna. Sasa tuangalie vipi tunaweza tukaneemeka. Hatujamsikia mtu kwamba amepata ponyo kwa maradhi hayo tunayoyazungumza kwa kupitia dawa zengine ambazo maradhi yake ndo tumeyasema. Ndani ya nyoyo watu wana maradhi, mna maradhi ya ushirikina, mna maradhi ya zinaa, mna maradhi ya kila aina ya dhambi. Mtu amefurika, ana matatizo ya maradhi hayo. Hakuna kitakachotoa maradhi hayo isipokuwa ponyo ambalo Mwenyezi Mungu kaliteremsha, ikiwemo mwezi mtukufu wa Ramadhani, halafu ikiwemo Qur'ani, matatizo yote yanakwenda. Ponyo la tatu ambalo litabadilisha mambo yote ambalo Mwenyezi Mungu nalo kaliteua mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama hukupona wewe kupitia kwa daktari huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maona maponyo yalivyoteremshwa. Halafu tuseme kwenye Uislamu kuna matatizo ya maradhi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaletwa iwe ndiyo sababu ya kuwaponyesha watu maradhi yao yenye kuwasumbua kwa muda mrefu, akitoa tiba za aina mbalimbali za dawa ambazo Mwenyezi Mungu kamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tukaone kwamba kwenye Uislamu hakuna sayansi nzuri. Sayansi nzuri imo ndani ya Uislamu. Akitoka mtu nje ya Uislamu amekosa kufata utaratibu wote ule anaofuata, basi huo ni utaratibu ambao utampotezea muda, utaratibu ambao wenye hasara baadaye. Sasa tuangalie siha iliyokuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani iliyojumlishwa na suala nzima la attaqwa. Mtu akiwa na uchamungu hawezi kujidhuru wala kumdhuru mwingine. Kwa hivyo maradhi kama haya ndo unakuta yanatibu kwa mwenendo huu wa kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Halafu vile vile kwa kupitia Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sikiliza anavyotuambia ponyo la Qur'ani. Mwenyezi Mungu ameizungumza Qur'ani kwamba ni nafasi ya kuwaponyesha, pamoja na kwamba mna uongozi ndani yake, na vile vile ndiyo sheria Mwenyezi Mungu katupangia, tuangalie humo. Leo tumekuwa mahodari wa kuangalia magazeti. Leo tumekuwa mahodari wa kusoma vitabu mbalimbali. Qur'ani watu watasomeshana kesha wanaiachilia mbalini. Hakuna mazingatio yaliyokuwemo ndani. Tunakuta ni balaa kweli kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya Qur'ani au ameiteremsha Qur'ani. Maana nikisema ameifanya hatuwezi kujua, mwenyewe Mungu ndo alojua akafanya nini. Akaiteremsha Qur'ani, lakini ili iwe ponyo. Sasa tuangalie nani alopata ponyo kutoka kwenye Qur'ani, nani alopata ponyo kutoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati mambo hayo yamekuja kwa pamoja yote. Tuangalie Ali.
Hebu tujipekue pekue, hebu tujitizame tizame, kwa nini mpaka leo sisi hatuwezi kufaidika? Tizama Qur'ani ilivyokuja. Waqul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Sema waambie hao imekuja haki, waambie haki ipo, labda tusiitake tu, lakini haki ishakuja zamani. Na haki kama itasimama vizuri, basi batili itajitenga tu, itakaa pembeni, labda isisimame haki. Mwenyezi Mungu akaiteremsha Qur'ani kuwa ni ponyo. Ni ponyo, lakini kwa nani? Kwa wale wale waumini walioitwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu. Ponyo linalingana kwa kutokana na wagonjwa wake walivyo, kwa idadi inojulikana. Wanunazili minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahmatun lilmu'minin. Mnaponya ndani ya Qur'ani na ndani yake mna rehma kwa wamchao, kwa wale ambao walomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndani ya Qur'ani mna rehma vile vile, na ndani ya saumu mwezi mtukufu wa Ramadhani rehma imo vile vile. Sasa hapa ina maana maneno ya watu wa kileo wanasema dozi yake sio ndogo. Kwa hivyo inataka mtu alojipika kiimani, akifanya mchezo mtu akiiona tiba hii Ramadhani na Qur'ani midamu imeteremka pamoja, ikiingia Ramadhani tu ujue na ponyo la Qur'ani linafanya kazi kwa sana. Ule muda iliyoteremshwa Qur'ani, kuchukua mfano kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kila inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Qur'ani inazidi kutoa material zaidi ya manufaa kwa wale ambao walioamini. Kama ilivyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna faida nyingi sana ibada ya sunna kuitwa inaingia katika faradhi, na ibada ya faradhi inalipwa mara 70. Kwa hivyo na Qur'ani inazidi, inazidi, yani inazidi miujiza yake Mwenyezi Mungu anaizidisha zaidi. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani anafanyiwa recording ya Qur'ani, au anafanyiwa jinsi gani anaizungumza Qur'ani kama Mwenyezi Mungu alivyoitaka, anaisoma vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Saidina Jibril alayhi salam anakuja msikiliza kila mwezi mtukufu wa Ramadhani, anakuja msikiliza Qur'ani. Ujue kwamba ndiyo muda ambayo inazidi mambo yake, siri yake anaijua Mwenyezi Mungu. Lakini kila unapoitumia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Qur'ani ndo unaipatia hasa ile faida yake, ndo kama unazinduka. Kwa sababu mara nyingi sana Qur'ani katika miezi ya kawaida utakapoisoma si sawa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, si sawa. Kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Ibilisi hayupo kabisa. Miezi mingine ukikamata tu msahafu tayari unajisikia unasinzia, jamaa anakupuliza fu fu, anakupuliza nawe fu fu, mwisho unaona sije nikatukana mimi, hebu niweke. Ukiweka umekwisha. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maluuni Ibilisi laanatullah, anasema umma wangu, anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamuuliza Ibilisi aliyelaaniwa, umma wangu unaposoma Qur'ani unajisikiaje wewe?
Anasema huyayuka kama vile mfano wa risasi zile ambazo zinachomewa mabati yale, kama tuseme vibati vya kutengenezea labda vilaji vile, zile risasi wanotengenezea mafundi zile zinoyayuka, risasi nyeupe unavyoiona ile. Hata risasi nyingine kama inatiwa moto ya aina yote, risasi huwa inayayuka ile wanotengenezea vile vikoroboi au vibatari, anasema huwa inayayuka ile. Basi na Ibilisi anasema inaposomwa Qur'ani, maluni huyu anasema anayayuka kama inavyoyayuka risasi. Anasema lakini atakapoweka tu, kama alichukua mashafu anasoma, atakapoweka tu, kama alikuwa anasoma hivi hivi, atakaponyamaza tu, anasema ninakuwa mgumu kama nilopata upepo, nafanya kazi tena ya kumshawishi. Hebu tuangalie leo. Kwa hiyo ponyo lilokuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, si hailokuwemo, inatibu sehemu tatu. Dawa nyingine zote sehemu tatu inashindwa kutibu, lakini katika sehemu tatu hiyo moja imeshindwa kutibu kwa sababu ni ujumbe maalumu umekuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta ujumbe maalum, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ndani ya asali mna ponyo, lakini ponyo hilo litashindwa kuponyesha matatizo ya mtu. Mojawapo, asali haiwezi kutibu mauti. Hata Ramadhani basi haitibu mauti, na Ramadhani nayo haitibu mauti, lakini Ramadhani inaweza ikamtibu mtu aliyezoea zinaa, kama akikubali hasa kuingia kikweli kweli ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi anaweza akatibika. Asali haiwezi kumtibu mgonjwa wa zinaa. Unakuta vile vile tunakwenda kwenye tende. Tende baadhi ya maradhi haiwezi kutibu, ikiwemo mojawapo ni hayo mauti. Lakini tende ikiwa safi ya Madina, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kama mtu ataamka asubuhi kwa muda ya wiki awe anakula kokwa 7 za tende ya Madina kabla ya kula kitu chochote, basi uchawi wa aina yoyote hautoweza kumdhuru. Asubuhi mapema anachukua tende kokwa 7 kwa witri, atumie kiasi ya wiki tu, lakini akubali maneno ya Mtume kwamba tende ndani yake mna ponyo, awe ameamini hivyo. Ni dawa kubwa sana ya uchawi, hata kama mtu ameshikwa na sihiri za uchawi. Kokwa 7 tende ya Madina sio inauzwa darajani, usije ukanihangaisha tena, sio inauzwa darajani. Maana si sasa tende ya Madina kuipata ina kazi. Kama hujawahi kula, jiulize utaila lini. Kama utaonja mauti kwanza au utaonja tende ya Madina. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nishawahi kuiona na nishakula. Mwenyezi Mungu akujalieni na nyie mle. Na mimi nilikuwa sina pa kuipata hivyo. Allah kanipeleka nimekula. Na wewe atakupatia. Mwenyezi Mungu hajashindwa kwa hilo. Koko 7 kama utakula uchawi unaondoka. Sasa.